Ni matumaini yangu umzima wa afya, mtazamaji wa MCL Magazetini. Karibu katika kipindi chetu siku ya Alhamisi ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2017. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Kama ilivyo utamaduni wetu, tutakuwa na uchambuzi wa magazeti matatu: Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Na kwa kuanza, tunaanza na gazeti la Mwananchi ambapo Julieth Kulangwa, mhariri wa habari msaidizi wa gazeti hili, atatupa yale waliotuandalia kwa siku ya leo katika gazeti la Mwananchi.
Okay, asante sana Alex. Katika gazeti letu leo habari kubwa tulizonazo ni pamoja na ile ya mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu. Tuliona jana aligoma kutoka katika chumba cha mahakama akidai kwamba kuna askari walitumwa kumkamata, lakini baadaye ilikuja ikathibitika kwamba hakukuwa na askari yote ambaye alikuwa amekwenda pale kumkamata. Kujua Tundu Lissu alikaa kwa muda gani pale na jinsi drama nzima ilivyokuwa, basi unaweza kusoma gazeti letu la Mwananchi kwa siku ya leo. Habari nyingine pia kuna drama kuhusu katibu mkuu wa Chadema Mashinji ambaye jana alifikishwa mahakamani. Ikawa kumeonekana kuna utaratibu kwamba anaweza akapewa dhamana, lakini baadaye tena akakamatwa na kupelekwa polisi. Tumeona pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli ametoa siku 14 kwa wafanyabiashara wa mafuta kuwa na mashine za EFD, na atakayekiuka basi atafutiwa leseni yake. Huko Karatu pia kulikuwa na sakata la Mama Mary Nagu kuwekwa ndani baada ya kutokea vurugu katika kikao cha kamati ya siasa katika ile kujipanga na 2020. Na katika michezo tunaona wakili Damas Ndumbaro amefunguliwa kutoka kile kifungo cha miaka 7 ambacho alipewa na TFF cha kujihusisha na michezo. Basi kwa habari hizo na nyingine nyingi, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi siku ya leo.
Na sasa tugeukie gazeti la The Citizen. Louis Columbia ni mmoja ya waandishi wa gazeti hili. Yeye anamwambia msomaji ni vitu gani ambavyo amemwandalia japo kwa ufupi kwa siku hii ya leo.
Gazeti la The Citizen leo linapambwa na habari motomoto kama ilivyo kawaida yake, ambapo mojawapo ya habari hizo ni kuhusu sakata la matumizi ya mashine za EFD. Rais John Magufuli leo ameingilia kati na kupigilia msumari wa mwisho. Nini ambacho kimejiri kwenye habari hii ambayo inaandikwa kwa undani kabisa na uchambuzi wa kina kabisa na gazeti la The Citizen? Basi mtazamaji apate nakala yake ya The Citizen leo. Katika habari nyingine ambayo inaandikwa na The Citizen leo ni kwamba bidhaa ambazo zinazalishwa na viwanda vya ndani hapa Tanzania vimepungua kwa kiwango kikubwa, tunaweza tukasema maradufu. The Citizen lina habari hii kwa kina, ambapo imejaribu kuchambua kwa kina kabisa na kwa undani na inakuletea kuweza kuelewa vimepungua kwa sababu gani na mwanzo vilikuwa kwa kiwango gani na sasa hivi viko vimepungua hadi kiwango gani. Lakini kwenye habari za michezo na burudani, gazeti la The Citizen limezungumza na wachezaji wa timu ya taifa ya kuogelea ambao wanasafiri kuelekea Budapest kule Hungary kwa ajili ya michuano au mashindano ya dunia. Wameelezea matumaini yao na namna ambavyo watakwenda kushiriki kikamilifu kabisa kuiwakilisha Tanzania. Hayo kwa ufupi kabisa ndiyo ambayo yanajiri kwenye gazeti la The Citizen.
Naam, baada ya kuangalia magazeti haya mawili, gazeti mama la Mwananchi pamoja na gazeti la The Citizen, na sasa tuelekee viwanjani ambapo Saidi Pendeza ambaye ni msanifu wa gazeti hili, yeye anatujuza yale ambayo wameandaa kwa siku ya leo katika gazeti la Mwanaspoti.
Katika gazeti letu la Mwanaspoti kubwa kabisa, Simba imefanya usajili wa kushtukiza kipa bora michuano ya COSAFA pamoja na Erasto Nyoni sasa ni rasmi kuwa ni wachezaji wa timu hiyo ya Msimbazi. Habari yetu nyingine hii leo, Yanga imeandaa kamati yake ya vichwa 12 na katika kuanza haraka haraka imeanza na mchezaji Kamusoko, imemsainisha mkataba mpya. Na katika habari nyingine kwamba Haruna Niyonzima ameikacha kambi ya timu ya Simba huko Afrika Kusini. Katika upande wa habari za kimataifa kubwa, saini ya Thomas Lemar inaendelea kumtesa Arsene Wenger na kuna wachezaji 8 itabidi wauzwe ili wapate Pesa za kumnunua mchezaji ni wachezaji gani? Au basi ukipata nakala ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari nyingine kubwa katika upande wa habari za kimataifa ni Jose Mourinho anataka adumu Manchester United, pengine aweze kuvunja rekodi ya Alex Ferguson. Kwingineko pia Chelsea, kocha wao Antonio Conte amesaini mkataba mwingine kwamba ataendelea kubaki hapo kwa muda mrefu. Pia jana kulikuwa na mechi Arsenal wameifunga Bayern Munich katika michuano inaendelea huko China. Hizo na habari nyinginezo nyingi, basi pata nakala yetu ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari nyingi.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Asanteni na asubuhi njema.